Mume wangu, hivi unajua kwa nini nimechelewa kukuletea maji?
Hapana.
Si yule paka wa jirani yako ameshanichosha mimi, kanichosha kabisa. Mara naingia ndani, mara nakunya ovyo, mara nakula mboga. Mimi kwa kweli simuelewi kabisa, nimechoka kabisa mume wangu, sijui utanisaidiaje.
Paka wa jirani yangu au wa jirani yetu? Alafu humu ndani kuna paka siku nyingi anakusumbua, alafu kusema usemi. Eh? Lakini anyway, usitie shaka. Dawa ya huyo paka mimi naifahamu. Nakupa siku hizi, alafu wewe mwenyewe utafurahi.
Kweli?
Ah, mimi si ndo mmeo na mimi si ndo nipo. Utafurahi. Hata usipate shaka kabisa kabisa, ondoa shaka. Dawa yake mimi naifahamu.
Basi sawa mume wangu, nashukuru.
Haina shaka leo.
Basi mimi niko ndani.
Haya, poa poa.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona una mawazo vipi? Kuna nini?
Lebi, yule paka alikuwa anakusumbua, nimeamua kumuua.
Kwa mtoto?
Unaona mtoto?
Ina maana amekufa?
Ndio, amekufa, afu sijui nafanyaje.
Tunafanyaje sasa mume wangu? Tunafanyaje?
Sijui dunia yote na mimi.
Mimi nimepata wazo. Kwani tusimchukue tukaenda kumzika kule nyuma ya nyumba yetu? Si unajua kule eneo ni kubwa, alafu nyumba iko kwenye fence, hakuna mtu atakayejua. Itabaki kuwa siri yangu mimi na wewe.
Lebi, wazo zuri. Wazo zuri.
Tukamzike.
Ah, sawa. Ngoja kwanza niende nikaandae shimo afu tuje tumchukue. Wazo zuri. Asante. Wazo zuri.
Karibu. Karibuni.
Asante za saizi.
Nzuri.
Shemu, habari za hapa?
Nzuri shemeji, habari?
Salama, wazima.
Kwema, karibuni.
Asante shemeji, samahani.
Bila samahani.
Sisi tumekuja, kilichotuleta hapa ni ishu moja tu ndogo tu. Tumepotelewa na yule binti yetu. Nafikiri unamjua. Sasa sijui umemuona?
Hapana, sijamuona. Kwani mmeshaenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya serikali?
Hapana.
Hapana.
Mimi labda ushauri wangu mngeenda kutoa taarifa labda kwa mjumbe au kwenye kituo cha polisi. Ingekuwa rahisi zaidi.
Sawa, asante.
Aya, asante, karibu tena.
Shem, tusamehe, najua tutakuwa tumekula muda wako. Samahani kwa usumbufu.
Hamna shida.
Asante.
Aya, asante.
Ila pole kwa usumbufu.
Hamna shida, karibu tena.
Asante.
Ah.
Kweli? Acha basi.
Kweli.
Kabisa. Alafu ilikuwa ni jana au leo? Kati ya leo asubuhi au jana. Mama kanipigia simu. Umeona, kanipigia simu. Kuna vitu ameniambia lakini kwa njia ya mkato mkato, yani anazunguka. Kwa hiyo sijapata kumuelewa, japo kubwa kabisa amefulia chochote kitu. Sasa nikatamani kumtumia. Nilipotaka kumtumia nikakaa akasema nataka nani aje, sijui na nini. Si unajua rafiki yako yule. Sasa kesho wewe nenda mpelekee fedha, alafu kuna vitu ambavyo alikuwa anavikwepesha kwepesha, mdadisi uvijue ni vitu gani. Sawa.
Sawa. Haina shida. Mimi kesho nitaenda.
Eti? Basi kama kuna jambo lolote ambalo analo na anatamani kunishirikisha lakini anachenga, hebu mdadisi ujue eti.
Sawa.
Basi nitafurahi sana mama yangu. Asubuhi tuwe jiandae.
Hamna neno.
Msalimie sana.
Sawa. Baby, nilikuwa naomba basi leo niende nyumbani nikabadilishe nguo.
Yes.
Si unajua leo ni siku ya tatu niko na wewe hapa.
Yeah.
Nikachukue pia na kadi ya benki.
Okay, sawa. Kuhusu issue ya kadi ya benki nitakusindikiza. Lakini kuhusu issue ya sijui kukupeleka saluni, sijui nguo, hiyo nitasimamia mimi.
Kweli baby?
Hivyo ni vitu vidogo najua. Alafu sisi kwenye ukoo wetu waga tuhesabii fedha mfukoni. Sisi unaingiza tu mkono, unatoa, unamkabidhi mwanamke. Lakini kuhusu sasa issue ya kukupeleka nyumbani, sasa mume wako akijua itakuwaje?
Baby, si unanipenda?
Yeah.
Kwambie kitu. Yaani yule mwanaume hawezi kunifanya chochote. Si unajua nakupenda?
Yes.
Utanisindikiza, utanifikisha mpaka nyumbani, nitaingia ndani, nitabadilisha nguo, tutaondoka zetu, sawa?
Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Huyu hanijui, naona amekuja kichwa kichwa. Hajui kwamba sisi ndio matapeli wa hapa mjini. Kama ni utapeli, basi mimi ni TP wa chuo kikuu. Acha ajilete, tumfundishe namna ya kuishi mjini. Nitamuonyesha.
Lebi, habari yako?
Nzuri.
Mama jambo.
Hajambo.
Hivi una uhakika kabisa ulikuwa kwa mama?
Si nimekwambia mama hajambo? Au?
Lebi, Lebi. Unakwenda wapi? Alafu umekuja hapa umekasirika, umevuta domo, unaingia ndani, unachukua mkoba, unatoka. Alafu usemi unakwenda wapi?
Ah, niambie unaenda wapi?
Jimmy,
Mimi ndiye.
hivi wewe ni mwanaume gani? Kusoma hujui hata picha huwezi kuona.
Sijui utanisaidiaje. Naumia. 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 Nakosa raha.
Kwanza pole sana.
Asante.
Alafu pia naweza kusema kwamba ni mistake ambayo ulishaifanya toka mwanzo.
Kweli.
Jambo lolote unalolifanya ukimshirikisha mwanamke jua tayari umefeli. Wanawake siku zote huwa ni vigeugeu. Yaani mwanamke ukishamshirikisha jambo lako, basi akipata mtu wa kumshika akili, basi siri zako zote ataziweka hadharani. Yaani mambo yako yote atayaanika wazi wazi. Umenisikia?
Ndio.
Lakini hakuna kilichoharibika. Mimi kuna jambo nataka tulifanye.
Jimmy, we Jimmy, fungua bana. Jimmy. Aha, si umejikausha eh? Si umejikausha. Subiri utanijua mimi ni nani. We ngoja, nitakufanyia kitu ambacho hutokaa uamini. Si umejifanya mjanja? Askari, ni hapa.
Habari zenu?
Salama.
Salama. Sisi ni maaskari, tunashirikiana pamoja na wanazengo. Hivyo basi tuko tunahitaji ushirikiano wako pia. Kwa hiyo tafadhali sana, tunaomba utoke nje tuweze kuzungumza kidogo.
Askari, huyu ndo aliyemuua mtoto.
Oh, sawa. Eh bwana, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Tunahitaji ukatuoneshe mahali ulipomzika mtoto.
Baby, mimi ni muuaji. Afande, mimi sijui chochote.
Usituigizie wewe. Wasikia? Nimekuja hapa kuuliza mtoto, kumbe unajua na siri mnayo nyinyi.
Unajua wapi umemzika mtoto wangu? Namtaka mwanangu.
Brother, una panic bure.
Kwa hiyo wewe unakataa hujamuua mtoto?
Sijui chochote. Eti jamani, mimi ni muuaji.
Tushirikishe kabisa kuhusu hili jambo.
Dada, twende ukatuonesha, tuna muda wa kupoteza.
Twende.
Afande. Huyu si paka huyu. Huyu si paka. Unaona ni paka kabisa huyu afande. Unaona afande, si paka kabisa huyu. Huyu sio paka.
Askari, mtoto alizikwa hapa hapa.
Unamaanisha uone kinachoonekana?
Mimi ninachojua mtoto alizikwa hapa hapa afande.
Sasa basi, kwa kuwa umetuchezea akili, sisi kama maaskari utakwenda kutujibu vizuri huko. Afande, chukua.
Tangulia unatupotezea muda. Cheza na jeshi la polisi.
Samahani sana kwa usumbufu. Sisi ngoja tukashughulike na huyu, na kama tutahitaji ushirikiano wako basi nitakutafuta.
Haina shaka, haina shaka.
Sawa.
Sasa ule mwili tunatakiwa tukautoe pale, tukauchimbue, tuuhamishe, alafu tukamzike sehemu nyingine.
Inawezekana?
Kwa nini lisiwezekane? Linawezekana, lakini sasa inapaswa kuwa siri baina yako wewe na mimi.
Sawa.
Hapaswi kujua mtu mwingine yeyote. Hata mke wako hatakiwi kujua yule mtu tutakuwa tumemzika wapi. Brother, mimi kuna jambo nimeliwaza, na baada ya kufikiria nikaona nikushirikishe. Huenda likawa lina faida kwetu au kwako wewe binafsi. Yule mwanamke kwa siku alizokaa kule, mimi nina imani atakuwa amejifunza jambo. Embu jaribu kusahau mengine yote, kamtoe yule mwanamke.
Unajua kila nikikaa nikawaza, nikamfikiria yule mwanamke, kuna hasira fulani inakuja moyoni mwangu. Najikuta nazidi kumchukia sana kwa ambayo amenifanyia. Yani moyo ni mzito, ni mzito serious. Na naona bora aendelee kuwepo kule kwa sababu naweza nikapata amani ya moyo. Nachukia sana. Mwache aendelee kusota.
Jimmy, mimi najua ni namna gani unaumia. Najua ni namna gani unajisikia. Kwa mambo au matukio aliyokufanyia yule mwanamke ni makubwa na ni mengi mno. Lakini Yule ni mkeo, sio rafiki, sio jirani yule, au sio ndugu tu wa kufikia. Hapana, yule ni mkeo. Mtu yoyote akishakuwa mkeo tayari nyie ni mwili mmoja. Hebu jaribu kusahau yote yaliyopita, kamtoe yule mwanamke.
Tom, unajua mwenyekiti alikuja akanishauri, tukaongea naye mengi sana. Na kuna mama mmoja pale huwa ni shoga yake, na yeye tumezungumza naye sana. Na mwenyekiti kanishawishi mpaka tumeandika barua. Na barua ninayo. Lakini moyo tu ni mzito kwenda kumtoa. Yaani moyo unakataa kabisa yani.
Unajua ni jambo jema sana. Kumbe barua tayari iko ndani. Sasa hapo hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo kinachotakiwa kuanzia sasa hivi, wewe ingia ndani, chukua barua, tuachane na haya mengine, ukamtoe mkeo.
Thomas, unaongea mambo kama mepesi sana. Sawa. Nitafanya.
Utafanya kwa muda gani? Unajua lazima ujifunze kusamehe na kusahau. Hebu jaribu kusahau mengine yote yaliyopita. Kama barua ipo ndani, kinachotakiwa sasa hivi sio nitafanya. Fanya kuanzia sasa hivi. Ingia ndani, chukua barua, tukashughulikia hilo jambo.
Haina shida, nitafanya.
Sema nafanya, hilo litakuwa ni zuri zaidi.
Thomas,
Yes.
nakushukuru sana kwa msaada wako. Pengine usingekuwa wewe, mpaka sasa ningekuwa gerezani. Kuna vitu ambavyo huwa navipenda sana kwako.
Asante sana.
Thomas,
Yes.
kiukweli mimi nakupenda.
Rebi, aoni kwamba huu mchezo unaotaka kufanya ni hatari sana? Alafu isitoshe, mume wako mimi ni rafiki yangu. Tena sisi ni marafiki tulioshibana sana. Alafu hata haya mazingira tuliyokaa mimi naona sio rafiki. Mtu yoyote akiingia hapa anatuona.
Thomas, kuhusu mume wangu hilo ondoa shaka kabisa. Niachie mimi.
Lakini mimi naona kama ni mapema sana kufanya hivi.
Lakini si unanipenda?
Hebu nipe muda nilitafakari vizuri afu nitakujibu kwa wakati. Sawa?
Thomas,
Yes.
mume wangu kuna mchezo amenichezea. Yaani simuelewi kabisa. Nahisi kuna kitu amenifanyia.
Mimi nilishakwambia ukiwa na mimi ondoa wasiwasi kabisa. Yaani ondoa shaka kabisa juu ya hilo. Na nilikwambia kwamba lolote unalotaka nifanye kuhusu mume wako mimi nitafanya.
Thomas, mimi naona tumuue.
Haina haja ya kumuua. Yule alipo tayari ameshakufa.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nataka akafie jela yule.
Itakuwa ngumu sana. Jela bila kosa.
Sikiliza, mume wako siri zake zote ninazo.
Ni siri gani hizo? Unaweza ukaniambia?
Sikiliza, unakumbuka kuhusu yule mtoto aliyemuua alafu baadaye ikasemekana kwamba amemzika pale nyuma? Baada ya kwenda kuangalia tukamkosa. Najua ni wapi alipomhamishia.
Aha. Thomas, utanisaidiaje?
Ondoa shaka juu ya hilo. Sawa? Yaani ondoa shaka juu ya hilo. Mimi ninachokisubiri ni kauli yako tu ya mwisho. Kila kitu kinakwenda sawa.
Mimi nafikiri nikupeleke kwa wazazi wake tukawaambie kila kitu.
Limeisha hilo, tumemaliza.
Dada, naomba radhi kwa tukio lililotokea kuhusiana na mauaji ya mtoto wako.
Kweli kabisa mume wangu ndo aliohusika kumuua mtoto wako. Najua kuna mchezo amecheza, lakini yeye ndo mhusika mkuu wa kumuua mtoto wako. Kama hauamini, huyu asimulie kila kitu.
Dada, ni kweli kama huyo alivyosema, mume wake ndiye aliyeshiriki kumuua mwanao, na hilo mimi nina uhakika nalo 100%. Na hata siku ile mlivyoenda kuchimba kwa ajili ya kuhakikisha, hapakuwa na kitu, kwa sababu tayari alishamhamisha pale alipomzika. Ndio maana aliamua kumweka paka. Lakini sehemu nyingine alikompeleka, mimi ndiye niliyemshauri amweke wapi. Kwa hiyo najua ni wapi mwanao alipozikwa. Na mimi niko tayari kuwa shahidi na kulisimamia hili mpaka mwisho. Kwa hiyo mengine naomba tu dadangu tusameheane.
Dada, kumbuka nilikuja na mume wangu. Nilikuuliza, ulikataa. Kumbe ulikuwa unajua kila kitu. Kwa hiyo ulituenjoy.
Dada, ndio maana nimeomba samahani. Nisamehe dada yangu kutokana na tukio lililotokea.
Kaka, hata wewe una huruma. Kumbuka uchungu wa mwana aujuae mzazi.
Lakini mimi sihusiki na chochote na nilikuwa sielewi. Umeona? Na ili jambo nilipenda nimwambie mume wako, lakini kwa vile umesema hayupo na kaenda mihangaikoni, mimi nahisi hata wewe unaweza kumfikishia. Mimi nilikuwa sijui chochote, lakini pia mimi naona sio muda wa kulia kwa sasa. Ni muda ambao natakiwa tujue tunafanya nini. Kwa sasa kinachotakiwa sisi na wewe tuongozane moja kwa moja mpaka kituoni, kwa sababu mimi nishasema niko tayari kuwa shahidi na kulisimamia hili mpaka mwisho tupate ufumbuzi wake.
Hata nikitoa msamaha wangu hautasaidia kitu. Ili kwangu ni pigo, ili kwangu ni kidonda nisichokuja kukisahau katika maisha yangu yote.
Dada, kama nilivyokuambia, sisi hatuhusiki na chochote. Alafu isitoshe, mhusika ni yule ambaye tunakwambia, na mimi nipo tayari kuonyesha ushirikiano kwa kila namna. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, tuongozane sisi na wewe, twende moja kwa moja kituoni.
Sawa, ila inaniuma.
Haiwezekani mtoto aje azikiwe kwako. Inaonekana nyinyi wote wawili ni wahalifu. Hivyo basi kuanzia sasa upo chini ya ulinzi.
Afande, lakini mimi aliniomba ushauri tu ndo maana nikamruhusu, lakini mimi sihusiki na chochote na ndo maana nimekuja kuwaonesha.
Upo chini ya ulinzi. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Lakini afande, huu ni uonevu.
Tulia, tulia. Mnatuchezea akili sisi. Hivi mnalijua jeshi la polisi vizuri nyie? Wewe na huyo mwenzako si mnatuchezea akili? Nyote wawili mnakwenda kuozea jela.
Hello. Mambo vipi? Fresh sasa.
Nipo hapa kwako kwa hapa chini barabarani. Nina shida na wewe na kusubiri. Haya, basi njoo chapu. Haya, poa. Poa poa.
Ah, ni aje?
Yeah. Shwari.
Mambo fresh.
Fresh.
Habari za siku bwana.
Fresh.
Uko vizuri?
Kama gani?
Niambie kaka.
Aje.
Fresh, uko vizuri?
Vizuri, poa.
Nini habari mpya?
Yaani umepotea sana.
Ah,
Mungu mimi nipo. Yaani toka umepiga hela zako hapa mjini mzee, yani ndio tumepoteana tuonani kabisa.
pesa gani wangu? Kitambo sana mshikaji wangu.
Kweli.
Habari mpya.
Ah, mwanangu mimi nipo. Unajua harakati za hapa mjini lazima kwanza niweke kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, hapo.
Kaa chini, kaa chini.
Nyosha mikono.
Nyie ndio mnaosumbua jeshi.
Nyosha mikono vizuri.
Kaka, hata wewe.
Ndugu yangu, wewe unahisi mimi ningefanya nini? Sikuwa na namna yoyote ya kufanya. Sikuwa na jinsi kabisa yani.
Dada, nimekuja. Naomba basi ukanifungulie kule. Kwa nini mmenifungia? Nataka nichukue hata baadhi ya vitu.
Hivi kwanza wewe umefundwa au umelelewa? Kwenu kule walikulea vizuri wewe? Hiyo ndo salamu? Yaani umetoka huko ulikotoka, unafika hapa hata salamu hamna, unataka kufunguliwa. Nyumba gani kwanza unayotaka ufunguliwe wewe? Nyumba ipi? Na vitu gani hivyo unavyotaka ukatoe kule? Vitu vyenyewe vimeshajiozea maskini, sofa zimeliwa na mchwa, sijui vitu gani vile mmeweka kwenye nyumba yangu, Mungu wangu. Kitu gani wewe ambacho unaona cha thamani mle naweza nikafungua, nikatoa mguu wangu hapa, nikaenda kufungua, nikakufungulia ukachukua cha thamani? Kwa taarifa yako vile vitu hata kama nikisema nitoe mle ndani nigawie maskini, hamna maskini anayeweza kukibeba hata kimoja. Yaani kwanza wewe ushukuru tu umenikuta mimi. Ungemkuta yule mzee yule. Yaani saizi ushachezea, ushachafuka sana.
Dada, naomba unisaidie, mimi ni mwanamke mwenzako. Naomba unisaidie nichukue hata baadhi ya vitu. Sina hata pa kulala.
Yaani hakuna cha kukusaidia. Mwanamke mwenzio. Yule mtoto ulokamzika mle sio mtoto wa mwanamke mwenzio. Yaani mimi sina cha kukusaidia. Sina cha kukusaidia kabisa, wala sina huruma na wewe.
Nisaidie dada yangu, nisaidie nikachukue hata ile friji nipate kuuza ili nisaidie. Naomba unisaidie dada yangu.
We, tena ishie hapo hapo, mimi sio dada yako. Yaani mimi siwezi kuwa na undugu na wewe. Yaani matendo yako wewe haiwezi kuendana na ya kwangu. Yaani tena nakwambia hivi, ninakupa onyo. Yaani uwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa na kwenye nyumba yangu ile nyingine.
Nisaidie dada yangu.
Toka kwangu nasema. Ondoka basi kwangu. Toka kwangu, yani sija iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Yaani wewe kama unataka ubaya na mimi nikukute umekanyaga hapa na kwenye nyumba yangu ile nyingine. Mwanamke huyu laana huyu. Ah, kia Mungu, kama ni wapangaji mwaka huu tulipata.
Alafu kuna uwezekano mkubwa kwamba mtoto wako alikuwa ni mkubwa sana, na ndio maana imepelekea mpaka wewe kupata hili tatizo la fistula. Mbali na hayo, ningependa tuachane na hili kabisa. Ningeomba tu nipishe ili niweze kuendelea na majukumu mengine ya kikazi. Hapo kwenye kukusaidia ndo nashindwa nikusaidie vipi, maana ile agizo pia sio la kwangu, nimeagizwa kutoka kwa wakuu wa hospitali ngazi za juu kule. Kwa hiyo siwezi kupingana nalo. Hii ni amri tu nimeagizwa, kwa hiyo na mimi natekeleza majukumu ya kazi. Kwa hiyo anti, naomba utupishe tuendelee na wagonjwa wengine, sawa? Na isitoshe, toka umefika hapa hospitali hatujawahi kuona ndugu hata mmoja, na kadri siku zinavyozidi kwenda bili inazidi kuwa kubwa. Kila siku unavolala bili zinapanda. Hizi bili nani atazilipa? Kwa hiyo ningeomba tu ondoke, uniache niendelee na majukumu mengine, sawa?
Maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Yule kaka pale hotelini kanidanganya danganya, nikatoa pesa zote benki, halafu kanitapeli. Si bora hata angeniachia simu yangu.
Na bado wewe maisha yatakunyosha wewe. Wewe usijifanye mjanja wewe. Unapewa hela na mume wako, unaenda unatanua na wala zako huko. Wewe ngoja. Walikuwepo wenzio kama wewe, lakini bado maisha yaliwanyosha na wewe bado. Huu ni ulimwengu wewe. Wewe usijifanye mjanja wewe. Na unanifanyia hivyo mimi wewe. Wewe takukoroga makofi wewe mimi utakubali. Hii ni dunia hii. Na malipo yake ni hapa hapa. Hayo ndo malipo yako sasa. Kwanza ushafukuzwa mtaani kwetu, unatuletea nini? Hii ndio laana tu unatuletea wewe. Unatuletea laana mtaani kwetu, mwisho watu wote wawe kama wewe. Afu wewe si mkojo wewe. Mbona utakubali? Yaani wewe? Hey.
Mambo
Na wewe?
kama nilivyokuambia, nina ujauzito wako, nimekuja.
Mimi.
Una ujauzito wangu mimi? Kwanza ni nani aliyokuelekeza kama mimi naishi hapa?
Nikikupigia simu haupokei. Nimeanzia kule ulikokuwepo naishi, nikaambiwa ulihamia huku, ndio maana nimekuja.
Sasa nisikilize. Sitaki mazoea na wewe. Naomba ufute namba yangu. Au unataka kuniua kama ulivyomuua mume wako? Unafikiri mimi sifahamu mchezo wako? Malaya mkubwa wewe.
Dokta, tafadhali dokta, naomba unisaidie.
Kwani yule mgonjwa mnafahamiana? Maana nakumbuka aliwahi kuletwa hapa. Alikaa takriban wiki 3, hatukuwahi kuona ndugu yake. Na mpaka anaondoka, aliondoka na bili kubwa sana na haikuwahi kulipwa. Ni ndugu yako?
Dokta, ukweli ni kwamba mimi na yule mgonjwa hatufahamiani, lakini mimi ndiye niliyemgonga na gari. Lakini alionekana kama ni mtu aliyekuwa na msongo sana wa mawazo, maana alivuka bila kutizama kulia wala kushoto. Kwa bahati mbaya nikawa nimemgonga na gari. Lakini usijali kwa hilo, mimi naomba tu nisaidie. Kuhusu hayo madeni ya nyuma mimi nitalipa, na hata hii hela sasa hivi haina tatizo dokta. Kwa chochote kile kinachohitajika mimi nitalipia. Naomba tu nisaidie please.
Sasa sikiliza, mimi nitakusaidia kuhusu mgonjwa wako. Nitakuwa naye mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya matibabu yake. Na hata hilo tatizo lake la fistula litaisha kabisa.
Sawa dokta, nitashukuru kwa hilo.
Uko wapi?
Ante, hapa uko hospitali.
Nimefika fikaje?
Uliletwa jana na msamaria mwema, ulikuwa na hali mbaya sana. Ulikuwa hujielewi, ila kwa sasa hivi unaendelea vizuri. Hicho ndo cha kushukuru. Pia ningependa nikuombe upumzike kidogo. Sawa mami?
Sawa.
Sawa.
Oh, dokta.
Karibu.
Asante. Pole na majukumu dokta.
Karibu sana. Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Mungu anasaidia, naona hata mgonjwa wako sasa hivi anaendelea vizuri, amepata fahamu kama hivi unavyomuona.
Kweli dokta.
Kwa karibu sana. Sasa naomba niwaache mzungumze, ila kama kutatokea shida yoyote unaweza kuja kuniona ofisini.
Sawa dokta, mimi nikushukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, karibu.
Asante. Pole sana dadangu.
Najua unifahamu, lakini mimi ndiye niliyekugonga. Hapana, hebu tulia kwanza, tulia, tulia. Tulia kwanza dadangu, najua bado kwa sasa haujapata nguvu vizuri. Tulia, endelea na matibabu. Ningependa tu kukuambia kuwa mimi niko pamoja na wewe. Nitakuhudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo usijali kabisa, niko pamoja na wewe, nitahakikisha unatibiwa mpaka unakuwa salama. Sawa dadangu? Sawa. Naomba nikuache uendelee na matibabu. Mungu akisaidia, nitakuja tena kukuona jioni.
Nimechoka.
Pole sana dadangu.
Asante. Mpaka hapa nilipo kiukweli nimekuwa mwizi wa fadhila. Yaani hadi sasa wewe haujui mimi naitwa nani.
Mimi nadhani usijali dadangu, tutaendelea kufahamiana taratibu.
Mimi naitwa Rebi. Nina
Hapana, mimi nadhani hapa sio sehemu sahihi ya kufanya utambulisho. Jambo la msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe unaendelea vizuri. Kwa hiyo nadhani twende nyumbani tukapumzike, alafu tutaendelea tu kufahamiana taratibu. Mimi nipo.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibuni.
Asante. Dalebi, pole kwa usumbufu dada yangu.
Be. Haina shida.
Huyu mgeni nitakutambulisha kesho.
Sawa.
Haya, usiku mwema.
Haya, usiku mwema pia.
Haya, sawa, mimi niko ndani.
Haya.
Haya, poa. Mambo Dalebi.
Safi kiasi.
Kiasi, kwa nini kiasi? Unaumwa?
Ah, siko sawa. Vipi mgeni, bado kalala?
Mgeni aliondoka.
Bila kuniaga?
Aha, Dalebi, sikuona kama ilikuwa na ulazima sana. Kwani nilizidiwa tu nikaona ni bora nijistue, lakini sio kivile sana.
Ina maana alikuwa ni wa siku moja tu.
Ndio hivyo. Ah, basi poa, mimi naelekea kazini.
Sawa, kazi njema.
Nawe pia.
Haya.
Halo. We Majuma. Mimi nimekutumia message kwamba hizo hela nakuletea kesho. Sasa ndugu yangu umeletea dagaa nyingi zimechina. Hata kula sija nimezitupa. Nishangaa unanidai sana hiyo hela. Haya. Kesho. Uwe mpole tu kwa kweli. Haya. Haya, karibu.
Nashukuru. Habari za hapa ndugu yangu?
Za hapa nzuri.
Umeona che unyonge hivyo?
Hamna, wewe kwa mtu kaniuzi sana. Kanikopesha dagaa. Dagaa zenyewe zikawa zimechina. Sasa baada ananitumia message eti 2000 anayodai imekuwa kero. Namwambia nitakupa kesho.
Ndio hivyo binadamu tulivyo, mtu anaweza akakudai mpaka ukahisi kero. Lakini unavumilia tu sababu wewe ni mdaiwa.
Yaani amenikera eti.
Haya ndugu yangu.
Kanikera sana.
Ndugu yangu, mguu huo usiku usiku nimekuja nina jambo. Nimekuja kuleta taarifa. Taarifa yenyewe sio nzuri sana na wala sio nzuri. Sio mbaya sana na wala sio mbaya. Mwanao huko mjini walishamfunga siku nyingi.
Mwanangu mimi.
Mwanao wewe. Si mwanao Jimmy huyu?
Na alifanya kosa gani mpaka akafungwa?
Kosa lenyewe basi ni la kwake.
Huyo mke wake kamsingizia kwamba kampiga mtoto wa jirani mpaka kumuua.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu keti.
Asante mama, ila mimi sikai. Nimekuletea taarifa za mwanao.
Jimmy amekuja?
Hapana mama, sio kwamba Jimmy amekuja. Nimetoka kusikiliza taarifa ya habari. Jimmy kafariki mama, na alishazikwa na serikali.
Jimmy yangu mimi amefariki? Utakuwa umesikiza vibaya. Mwanangu mimi hajafariki.
Wewe hizi taarifa za uongo umezipata wapi?
Dada, nachoongea ni ukweli kabisa.
Hapana wewe binti, hapana, hapana. Hamna, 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 hamna.
Mama Jimmy, hebu unyamaze kwanza.
Hapana, hapana, hapana.
Ona, tufanye upelelezi tujue kama ni kweli.
Mwanangu hawezi kufa mimi, mwanangu yupo jamani.
Mama, mama, naomba basi unyamaze kwanza mamangu.
Hamna, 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 hamna. Inawezekana ni Jimmy mwingine mmemfananisha.
Mama, nyamaze tu.
Wewe Chaumbea, wewe Chaumbea, wewe kwako una video wewe?
Mmemfananisha mwanangu hajafa
Jamani dada, siwezi
Una radio wewe?
mimi. Hamna, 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 hamna.
nikamletea mama taarifa za uongo. Ni ukweli kabisa.
Hamna, Jimmy wangu yupo.
Kabisa. Ni ukweli.
Jimmy wangu yupo jamani, mwanangu hawezi kufa.
Halo?
Hello, Jackie,
Dalebi. Naam, Dalebi.
naomba basi urudi nyumbani, naumwa sana.
Naumwa?
Ndiyo,
Nini tena dadangu? Hebu ngoja. Nipe kama dakika 5 nitakuwa hapo nyumbani au 10, sawa?
sawa,
Unaendeleaje lakini?
naumwa sana.
Haya, nakuja sasa hivi, sawa?
Aya,
Haya, sawa dadangu.
karibu.
Vipi, si uliniambia unaumwa?
Ah, Jackie, karibu kae tuzungumze. Jackie, kweli mimi siumwi. Nimeamua tu kukupigia simu ili urudi tuje tuzungumze. Maana umekuwa busy sana kiasi kwamba sipati muda wa kuzungumza na wewe. Lakini toka tumekaa na wewe humu ndani hata hujui historia ya maisha yangu. Natamani sana nikusimulie historia ya maisha yangu. Mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu wawili, baba yangu na mama yangu. Lakini walifariki kwa ajali ya gari. Na baada ya kufariki nilikosa mwelekeo. Na hata pale tulipokuwa tunaishi mwenye nyumba alitufukuza kwa sababu tulikosa kodi ya nyumba. Lakini hata vitu vya wazazi wangu waliamua kuvichukua kwa sababu tulikuwa tunadaiwa. Mpaka pale uliponigonga na gari na kuamua kunichukua kuja kuishi na mimi humu ndani. Hivi sina cha kukulipa, lakini naamini Mungu wa mbinguni atakulipa. Nashukuru sana kwa upendo wako wa dhati.
Pole sana dadangu. Na imani hayo yote ni mapito tu kwenye maisha. Kupe pole kwa kuwapoteza wazazi wako, lakini pia nimefurahi kuifahamu historia ya maisha yako. Pia nisamehe, ni kweli nimekuwa busy sana na kazi. Nafikiri ndo maisha yenyewe tunayoishi, maana bila kufanya kazi huwezi kuwa na maisha mazuri. Pengine nisingekuwa msaada wako. Kwa hiyo kila kitu huwa anapanga Mungu. Huenda Mungu alipanga kunikutanisha mimi na wewe kwa staili ambayo aliamua kuichagua yeye. Kwa hiyo mimi niko pamoja na wewe.
Lakini Jackie, mimi nimekuwa nikijisikia vibaya sana unaponiita dada.
Kwani mimi nina tofauti gani na wanawake unaowaleta humu ndani? Basi naomba tule chakula wote siku ya leo.
Hamna shida. Lebi, nini mke wangu?
Ni ndoto mume wangu.
Ndoto?
Nimeota ninakabwa.
Umeota unakabwa? Unajua umenishtua. Pole sana.
Asante.
Hizo ni ndoto tu. Sidhani kama ulichokiota pengine kina uhalisia na jambo ambalo umeliota. Kutokea pengine ni uchovu wa kazi na mchoko. Lakini sidhani kama kuna kitu chochote cha ajabu kinaweza kuingia kwenye nyumba nzuri kama hii. Tulale. Baby, wife. Yaani kumbe wewe ni muoga. Tabasamu basi. Tabasamu bana. Ndoto tu unaogopa. Nishtua sana mke wangu. Kumbe ndio muoga hivi mke wangu. Baby. Yaani umenishtua kweli.
Mbona leo mapema?
Surprise.
Surprise.
Yeah. Alafu mbona mfungua geti wewe? Magulu yuko wapi?
Maguru nimemtuma dukani.
Ah, kumbe umemwagiza. Sasa ndio nimeshangaa inakuwaje unafungua geti wewe? Okay, tuachane na hayo. Leo nimeamua nikufanyie surprise.
Surprise.
Yeah. Mara nyingi umekuwa ukinilalamikia sana kuwa nimekuwa busy, nakosa muda wa kuwa na wewe. Unapika chakula cha mchana sionekani. Kwa hiyo siku ya leo nimeamua nikufanyie surprise, nimekuja muda huu bila kukupigia simu wala kukutumia message ili tutoke out.
Sawa, haina shida.
Nataka nikupeleke sehemu nzuri, tukabadilishane mawazo, tukaenjoy.
Haya basi, mimi niko ndani najiandaa.
Ujiandae.
Eh.
Ah, sawa. Ah, kumbe haunipendi.
Kwa nini?
Hata kuniambia na mimi nikajiandae hamna.
Mimi naona uko sawa, umependeza.
Ah, sawa bana, nakutania. Ah, twenzetu.
Kweli leo umependeza sana mke wangu.
Kweli?
Kweli.
Asante. Nimetumia muda mrefu eh?
Yaani mke wangu nimekaa kwenye gari mpaka nikasema ina maana kusuka nywele hizi ndio kunatumia muda kiasi hiki.
Si unajua hata nywele zenyewe hizi. Si unaona zilivyo nzuri.
Nimeona.
Asante kwa kunipendezesha.
Usijali mke wangu, kiukweli umependeza sana. Wakati ninakuona unatoka saluni kuja kwenye gari nikasema wow. Hivi huyu mwanamke nimemtoa Europe, nimemtoa Marekani au nimemtoa Arabiani? Lakini mke wangu, okay, kula mama, agiza unachotaka.
Mume wangu, huoni kama unatumia pesa?
Ah, mke wangu, pesa kitu gani mama? Pesa mbele ya lebi mama. Kula mke wangu, nipo kwa ajili yako.
Kula mume wangu.
Haya mke wangu. Kula mama, kula. Enjoy mama. Acha nikulishe. Kula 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 kula. Wow. So beauty. You are looking nice. So good. Mara ya mwisho mke wangu kula nyama kama hiyo unakumbuka ilikuwa lini? Ah, Europe bana. Nini mke wangu? Vipi, mbona unashtuka?
Siko sawa.
Kwa nini sasa mke wangu?
Mimi naona hapa hapako sawa. Yaani sipaelewi.
Mke wangu, si tumeingia getini pale mke wangu kaniambia kwamba umepafurahia, mazingira hapa ni mazuri, niwe nakuleta mara kwa mara. Sasa hivi tena upaelewi?
Mimi siko sawa, tuondoke.
Mke wangu, sasa tunaondokaje mke wangu? Mimi nimekuleta ufurahie maisha mke wangu, na nimekwambia agiza chochote unachotaka. Sikiliza nikwambie kitu mke wangu. Mimi nipo kwa ajili yako. Kama unaona mazingira hapa hajakufurahisha, tuhamie chumbani.
Sawa.
Karibuni KC Hoteli. Chumba chetu nadhani mmekiona ni chumba kikubwa. Toilet yetu ni hapa, ukihitaji huduma zinapatikana, na ukihitaji huduma nyingine kama chakula, kuna simu pale mezani, unapiga restaurant, kuna namba 818, na ukihitaji kinywaji kuna namba 817, na ukihitaji huduma nyingine mapokezi unapiga namba 804. Karibuni sana KC Hoteli, funguo yenu.
Asante. Baby. Wife. Mke wangu nini? Mke wangu shida nini? Au unaumwa? Sasa mke wangu umeniambia tuhamie chumbani mke wangu. Umelalamika sikutoi out, sipati muda, nimekutoa out lakini bado ni matatizo tu mke wangu. Nini shida? Au una malaria mke wangu? Hebu sikia mke wangu, basi naomba tulale kwa sababu sasa hivi ni usiku, tukiamka asubuhi nikupeleke hospitali mke wangu.
Mimi nilale hapa?
Basi twende nyumbani.
Sawa.
Mke wangu. Inakuwa hivyo mke wangu jamani, ni shida. Eh?
Mtaalamu, nimekuja, naomba unisaidie. Kwani maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Naishi kwa shida sana.
Ndiyo ndayamenya. Tangu warokuja umenyanyua mguu nkakuona. Nililoteshwa na bazehe. Kila kintu kitakuwa vizuri. Hana kadawa gusa ndo kuhereza. Unatakiwa uende ukasike mu mazi. Halafu wende wiyuhagire. Kila kintu kitakuwa kimekwenda vizuri kabisa. Tabwoba. Nafikiri umenielewa.
Ndiyo. Mwami Databuja, Mwami Muhinda, Mwami Mukamba, mwewe waduhaye imirimo, muje gukora ibyiza. Kamata haka, usiogope, uwe na amani. Amani iwe ya kutosha, kila kitu kitakwenda vizuri. Hiyo ni dawa imetokea Tanganyika, ukaiweke mu mazi wiyuhagire, shida imekwisha. Hapa ndiyo kwa Mihange Bigengere, kila kintu kigenda nzira. Nafikiri umenielewa.
Naruhusiwa hata kuogea bafuni?
Ndiyo, ili mradi usiogeye nje, sehemu kumugarye, yani sehemu ya wazi, ndani unaweza ukaogea. Nafikiri umenielewa.
Sawa.
Aho ntagiheko kigukurikira, hakuna muzimu, hakuna majini yatakayokufuata. Ukishamaliza kuoga hiyo dawa, kila kintu kiko sawa sawa. Cha msingi uzingatie. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Ni sawa.
Asante.
Tagoba.
Naenda.
Hakuna wasiwasi.
Lebi. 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 Lebi mke wangu. Lebi umekuwaje? Lebi.
Nisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe. Nisamehe.
Lebi nini? Umekumbwa na nini? Lebi mke, kuna nini? Niambie basi nini shida? Nini umekuwaje? Niambie basi, mimi si mume wako, niambie nikusaidie nini? Umedondoka?
Niachie, niachie, niachie. Sitaki kufa. Niachie, niachie, niachie. Sitaki kufa. Sitaki kufa. Niachie, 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 niachie. Niachie, niachie, niachie.
Lebi, Lebi nini? Achia basi vipi? Lebi, nini hiki unafanya? Nyumba nzima imekuwa ni makelele. Mimi nafikiri labda tumevamiwa na majambazi. Kumbe unataka kujichoma kisu. Lebi, unataka kujiua? Nini? Hivi kama unajiua mimi nakuwa mgeni wa nani? Mfano unajichoma kisu hapa unakufa. Hivi mimi nawaambiaje watu? Mbona unataka kuniweka matatani? Toka nimekukaribisha kila siku imekuwa ni matatizo kwenye nyumba yangu. Likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Kiukweli nimechoka. Niambie kuna nini? Utaki kusema si ndio?
Yaani unapiga makelele nyumba nzima kama mweu, alafu nakuuliza kuna nini hutaki kusema, si ndio? Sasa nimefikia mwisho. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sister, mimi nimekuita hapa dada yangu ili tuzungumze.
Abe.
Kiukweli kwa sasa mimi wifi yako simuelewi kabisa. Yaani kila kukicha humu ndani imekuwa ni matatizo. Likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Mara kakabwa, mara sijui kuna mizimu inamfukuza. Mara anashtuka usiku wa manane apiga makelele, ukimuuliza anakuambia sijui nimeota na kabwa. Yaani kwa kweli imefikia hatua mimi naanza sasa hata kukosa amani na nyumba yangu. Kuna wakati mwingine unaweza ukatoka humu ndani mzima kabisa wa afya njema. Ukifika kazini tu unapigiwa simu. Akikupigia simu sasa, yaani unahisi labda nikifika nyumbani nakutana na maiti. Anaweza akakupigia simu, yani amewaka njoo nyumbani naumwa niko sijui na nini. Sasa unajiuliza, huyu mtu mbona nimeondoka mzima? Ukifika unakutana na vitu vya ajabu. Mara sijui kakabwa, mara sijui kafanya nini. Kwa hiyo nimekaa, nimejaribu kutafakari, nimefikiria nifanye nini. Ila nikaona kwa sababu wewe ndiye mtu wake wa karibu, bora nikushirikishe wewe. Huenda kuna kitu wewe umewahi kufanya nini, kuzungumza naye, au huenda kuna kitu amewahi kukwambia. Sasa sijui kuna chochote ambacho unakifahamu juu yake.
Kwa hili kwa kweli wifi hajawahi kuniambia chochote. Yaani tunaongea mengi lakini hajawahi kuniambia kabisa kuhusu hili. Naomba nikuulize kitu kimoja. Ushawahi kumpeleka kanisani kwa wachungaji kuombewa?
Hapana, sijawahi kufanya, kwa sababu hata mke wangu mwenyewe nisikufiche tu, toka nimeanza kuishi naye humu ndani, kiukweli mimi sijui yeye ni dini gani. Sijui kama ni Mkristo au ni Muislamu, sijui. Mimi nimebanana na kazi, nikitoka kazini kurudi usiku.
Kaka, hilo ni tatizo. Tena ni tatizo kubwa kuishi na mwanamke bila kujua dini yake.
Labda dada yangu, mimi sidhani kama huu ni wakati wa kulaumiana. Nina imani huwa nikikaa na wewe hakuna kinachoshindikana. Hebu nishauri nifanye nini?
Cha kukushauri kakaangu, mpeleke kanisani akaombewe. Huenda na mapepo au huwezi kujua kwao mamizimu. Jitahidi, fanya juu chini, mpeleke kanisani akaombewe.
Hapo sasa dada yangu, nahisi kama kuna kitu kinaniingia ndani ya kichwa changu. Kwa hilo lilozungumza huenda ikawa kweli. Kwa jinsi ninavyomuona humu ndani, kwa matukio yanayotokea humu ndani, yule atakuwa na mapepo. Hapo sasa umenifungua akili. Sasa cha kufanya hapa, kuna huyu mchungaji mmoja wa hapa nyuma, kwa sasa amesafiri, lakini mke wake yupo.
Ndio.
Na mke wake nimekuwa nikimuona akifanya maombezi kwa watu mbalimbali. Mimi nitakwenda kuzungumza nao waje wamuombee. Kama ni mapepo tutajua.
Jitahidi ufanye hivyo.
Hapo sawa.
Samahani madam, kuna wageni wako wale pale kwenye geti.
Karibuni.
Habari za uzima madam?
Ni nzuri, habari yako?
Nzuri.
Habari yako madam?
Ni nzuri, habari yako?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Sijui niwasaidie nini.
Madam, sisi ni watumishi wa Mungu.
Tumeagizwa na Jackie tuje kukuombea.
Maombezi?
Ndiyo.
Mimi nimewaambia nahitaji maombezi? Hivi mna akili sawa nyie? Mna akili sawa nawauliza? Mmedanganyana, mmetoana huko, mmekokotana, twendeni kwa Rebi, twendeni kwa Rebi. Mimi nahitaji maombezi? Nina shida gani mimi? Hivi si ni vitabu tu watu wanatengeneza kwa ajili ya kuwaibia hela? Hivi nawauliza, mna akili sawa? Mimi sina shida yoyote na sihitaji maombezi. Mnasikia?
Lakini madam.
Tokeni! Sihitaji maombezi nimesema. Tokeni nje. Maguru, tolea hao watu. Habari yako kaka?
Salama dada, habari ya wewe?
Ni nzuri. Una juisi kubwa?
Eh, nayo shilingi 3,500.
Unauza shilingi ngapi? Naomba unipatie.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena. Tuko mbele zako tukikuomba, tukimwombea toba ndugu yetu alikuwa amepotea na kwa sasa amerudi katika kundi lako Baba. Tunaomba kwa damu yako iliyo kuu iliyomwagika msalabani uweze kumtakasa na aweze kuwa mtoto mzuri na mtu mzuri katika kundi lako Baba Mwenyezi Mungu. Tunaomba haya katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa yale niliyokukosa.
Nimekusamehe mke wangu. Amini, nimekusamehe. Hivyo nisingependa kukuona unalia. Wewe ni mke wangu, utaendelea kuwa mke wangu.
Sawa mume wangu. Nashukuru kwa msamaha wako.
Sawa. Naomba basi usilie, sawa mke wangu? Mama mchungaji, nashindwa hata nianzie wapi, lakini itoshe kusema kuwa ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana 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 kwa kazi mlioifanya. Hakika ni kubwa na Mungu ametenda miujiza. Nilipofika getini nikaambiwa mko ndani, kwa kweli nimefurahi sana. Nimefarijika sana kuona mke wangu Rebi leo amekubali kumrudia Bwana. Leo ameweza kuwaruhusu watumishi wa Bwana waingie ndani ya nyumba yake. Hakika ninaona nyumba yangu kwa leo ni nyumba ambayo ina baraka sana. Sina cha kuwalipa, lakini itoshe kusema ninawashukuru sana. Ninakumbuka nilipokuwa nikija kukuomba ushauri, kuna siku moja uliwahi kuniambia kuwa Jackie, usikate tamaa, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Ninaamini ipo siku Mungu atatenda miujiza. Endelea kumwamini yeye na kumtumikia. Na leo kwa jicho langu nimeona. Asante sana mama mchungaji.
Amina. Mimi ninachopenda kuwashauri, mpende sana ibada. Pendeni sana kwenda kanisani.
Na mpende kusameheana. Dada baby, nimekupenda. Hivyo ndio mwanamke anavyotakiwa.
Sawa mama mchungaji.
Kaka pia hivyo ndivyo mwanamume anavyotakiwa.
Asante.
Binadamu anapokosea inabidi tusameheane. Ehe, kwa sababu mimi sio kwamba mimi ni wa Mungu. Mi pia napokosewa naomba msamaha, napokosa pia naomba msamaha, sawa? Kwa hiyo tujaribu kusameheana. Afu kingine mi naomba tu muishi kwa amani, sawa? Amani ndio kila kitu hapa duniani. Acheni masuala ya dunia. Dunia haina kitu chochote, bali mtaishia tu hapa hapa duniani, lakini mbinguni hamtafika. Lakini kwa leo nashukuru umetubu, Mwenyezi Mungu amekupokea leo. Ehe, mimi nachoshukuru, naomba niwaache kwa amani, muendelee kuishi kwa amani.
Na pia dada Rebi, nashukuru sana, tunashukuru kwa kutupokea vizuri. Tukuwa tunaomba uzidi kumpokea Mwenyezi Mungu. Ile siku tulivyokuja ulitufukuza, lakini hatukukata tamaa, tulisema tutarudi tena, na leo tumerudi, umetupokea vizuri. Tunamshukuru Mungu, tumemaliza vizuri. Zidi kumpokea Mungu hivyo hivyo, Mungu atazidi kukubariki. Jaki, msamee mke wako, muishi kwa amani na Mungu azidi kuwabariki.
Amina. Mi niseme asante sana dada yangu. Lakini pia itoshe tu kusema leo Mungu ameamua kuifanya siku ya leo iwe ni siku ya baraka kubwa ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo ingekuwa ni vema kama tungeshinda wote leo tupate vinywaji, juisi, alafu kisha jioni tawapeleka nyumbani. Au mama mchungaji, unaonaje?
Hiyo iko nje ya uwezo wetu, kwa sababu tuna waumini wengine tunaenda kuwaombea. Labda siku nyingine tutapanga siku tutakuja.
Basi sawa, karibuni.
Ah, shukrani.
Hapa ni kwenu.
Ah, usijali.
Haya.
Haya, muishi kwa amani.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amina.
Nilimkosea sana mume wangu, na hata niliposikia amefariki sikujali. Hivyo nimekuwa msaliti. Pia mimi ndo niliyesababisha kifo chake. Mtaalamu, mimi nimekuja tena. Nataka unisaidie kuhusu mume wangu, nataka nimkomeshe. Nataka yani kila ninachokiongea mimi ndo anisikilize. Nipate muda wa kutoka, hata kama ni kwenda kwa mwanaume, kwenda kulewa, yani nifanye mambo yangu kwa uhuru. Nimekosa uhuru maana ananibana. Sasa sijui utanisaidiaje? Maana nimekueleza sana hili jambo lakini hutaki kunisaidia. Tutaishije hapa mjini? Mwanaume mwenyewe hata hela hana. Nitakupaje sasa hata kama hela sipati? Pate basi hata mwanaume mwenye. Si unajua?
Hakuna wasiwasi. Hapa ndio umefika kwa Mihange Bigengere. Nitamkomesha, anagopika kabisa.
Ananipiga.
Mimi ndio Mihange Bigengere. Nitamkomesha kweli.
Kweli?
Yaani cha msingi chalokuwepo. Mimi nitakupa kadawa. Ili dawa nitakayokupa utakwenda unani ya kuoga. Yengine utakwenda kunyunyiza uzunguruse ngombe. Eti ngombe kwa Kiswahili ngombe nani hii kuzungurusa nani hii yiya nani nyumba yilya. Unazungurusa nyumba yose. Ukishamaliza kuzungurusa iya dawa, mimi nitamtuma paka wangu. Ulya paka takapokuja, mume wako akimuona lazima atachukua fimbo amupige. Akisha mupiga akaanguka chini akafariki, atatokea kinadamu ambaye ni mtoto wa jirani hali. Sasa wewe utakachokifanya utamwambia ndi hili mume wangu hili tunatakiwa twende tukamuzike.
Sasa mtaalamu, huoni kama hiyo itakuwa ni hatari sana?
Haiwezi kuwa hatari. Mimi ndio Mihange Bigengere. Nafikiri unanijua.
Nakujua.
Kazi zangu nazijua. Utakapomwambia ndi Twende tukamfukie. Tayari itakuwa fimbo. Badala sasa itakapotokea kitaka kukupiga, unamkumbushia ninakwenda kulisanua. Nakwenda kulisanua. Matokeo yake itakuwa tayari dawa imefanya kazi yake. Hakuna kipiko tena. Kila kitu kitakuwa kimekwisha. Haitotokea aja kupige tena. Utakuwa umepata uhuru. We mtu anakuzuia kwenda kwenye uhuru. Ndugu yangu.
Hata mama wa Jimmy nimemuweka katika wakati mgumu sana, maana Jimmy ndiye aliyekuwa tegemeo lake. Sijui anaishije kwa sasa, na hata yote yaliyokuwa yakinitokea ulikuwa ni mzimu wake. Nahitaji kumtafuta mama wa Jimmy ili niweze kumwomba msamaha. Nimekosa mbele za Mungu na mbele za wanadamu na hata kwako mpenzi wangu. Naomba unisamehe, maana hata wewe pia nilikudanganya, nilikusimulia historia ya uongo.
Sawa, mimi nimekusamehe. Nilikusamehe muda mrefu kabla hata hujaniomba msamaha. Mimi nilikuwa nimekwisha kukusamehe. Sisi ni wanadamu, na sisi kama wanadamu tunapitia mambo mengi sana, tunapitia mitihani mingi sana. Nadhani kwa kuwa umetambua kosa lako na umetamka kwa kinywa chako wewe mwenyewe kuwa unaomba msamaha na upo tayari kumtafuta mama yake Jimmy ili umuombe msamaha, mimi ninaamini hata Mwenyezi Mungu mpaka sasa atakuwa amekwisha kukusamehe. Na kama Mwenyezi Mungu atakuwa ameshakusamehe, sidhani kama mama yake Jimmy anashindwa kukusamehe. Naamini hata huyo Jimmy mwenyewe huko aliko, hakika hatoshindwa kukusamehe. Kikubwa tu sasa hivi ni usiku, nadhani ingekuwa ni vizuri tungelala, alafu kutakapopambazuka mimi na wewe tuongozane mpaka kwao Jimmy. Nikizungumza na mama yake Jimmy tukamuomba msamaha, hakika atakusamehe mke wangu. Kwani kwao Jimmy si unapafahamu?
Ndiyo mume wangu, napafahamu.
Basi nisingependa kukuona unalia mke wangu. Ninaomba tulale kwanza, sasa hivi ishakuwa usiku sana. Kesho asubuhi kutakapopambazuka, mimi na wewe tutaongozana mpaka kwa mama Jimmy. Mimi nitazungumza naye na ninaamini atatusamehe, na mimi nitachukua nafasi ya Jimmy. Badala ya Jimmy mimi sasa nipo. Tutaendelea kumhudumia mama yake Jimmy kama kawaida, na sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika. Sawa mke wangu, sipendi kukuona unalia. Naomba tulale tafadhali, usilie, sawa? Odi. Odi, odi. Mama, shikamoo.
Marahaba, za kutoka wapi?
Nzuri mama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ingawa tumehangaika sana mpaka kufika hapa unapoishi sasa. Kwani mwanzo tumeanzia kule ulipokuwa ukiishi zamani, lakini majirani wakatuelekeza kuwa umehamia hapa. Hivyo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekupata. Mama, mimi ninaitwa Jaki.
Lakini ingawa baadhi ya watu pia hupenda kuniita Thomas. Mama, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nitafurahi sana kama utanipokea. Ninahitaji kuanzia sasa hivi, kuanzia muda huu, mimi niwe mwanao mama. Ninahitaji kuliziba pengo la Jimmy. Lakini pia nikuahidi, kama utanipa nafasi hii, nitakusaidia matatizo yako yote. Nitakusaidia shida zako zote ulizonazo mamangu. Ninahitaji kabisa kuyabadilisha maisha yako. Tafadhali mama, naomba unipokee. Kwa sasa mimi ndiye mwanaume ninayeishi na Rebi.
Rebi?
Na Rebi amenieleza kila kitu kuhusu mambo ambayo alimtendea Jimmy. Lakini kiukweli mamangu, Rebi amebadilika sana. Rebi sio yule wa zamani. Rebi ametubu dhambi zake. Rebi imekuwa kila siku ni kulia tu. Rebi imekuwa kila siku ni mtu wa mawazo. Rebi mama anajutia aliyoyafanya. Na hata sababu ya mimi kufika hapa ni kwa ajili yake mama. Rebi mamangu anajutia makosa yake. Rebi ameniomba msamaha pia hata mimi kwa sababu mwanzo alinidanganya. Lakini ningeomba mamangu umsamehe Rebi na pia umpokee tafadhali mama. Nimekuja na Rebi, yuko hapo nyuma na amekuja kwa ajili ya kuomba msamaha.
We! Ishia hapo hapo. Umeongea vya kutosha na nimekaa kimya. Usifikiri nimekubalia kubalia hiyo ovyo ovyo yani. Sikiliza. Nina uchungu na mwanangu. Mwanangu ananiuma.
Hapana mamangu, please mama, tafadhali. Naomba msamehe Rebi mama. Naomba unisamehe pia na mimi. Nikuahidi tu mamangu, mimi nitaziba nafasi ya Jimmy mama. Nitakusaidia kwa kila kitu. Hebu naomba unipokee mamangu. Naomba niwe mwanao. Naomba niichukue nafasi ya Jimmy mama. Tunahitaji kuanza maisha mapya. Nipokee mamangu please, na kuahidi nitakusaidia. Hebu naomba niwe mwanao. Naomba unipokee mama. Kubali niwe mtoto wako. Kubali kuwa mamangu mama. Msamehe Rebi mamangu, msamehe. Anajutia kwa aliyoyafanya. Sisi ni binadamu tu. Tumeumbwa kukosea na msamaha ni sehemu ya maisha yetu. Kama anajuta kwa kile ambacho amekifanya mama yangu, tafadhali naomba umsamehe. Rebi! Rebi!
Nisamehe mama yangu. Naomba unisamehe mama, najua nimekukosea.
Hapana Rebi. Hapana Rebi, hapana. Wewe mwanamke ni mbaya. Umenifanya tumeishi maisha ya shida sana. Umenifanya natangatanga kwenye nyumba za watu Rebi. Rebi, hapana. Siwezi kukusamehe Rebi, hapana.
Nisamehe mama. Mama, nisamehe.